Tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christ Boy underscore TZ, na moja stori kubwa ambayo mi binafsi na kusogezea this time kutokea pa BongoMedia1 is all about ngoma ya Ndombolo kutoka pale Kings Music bana kufanya maajabu pale katika mtandao wa Apple Music Africa. Of course unafahamu ya kwamba mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021 lebo ya Kings Music inayomilikiwa na mtu mzima Official Alikiba, of course walirelease ngoma yao mpya, nikimaanisha walirelease audio ya ngoma ya Ndombolo na baadaye wakaanzisha NdomboChallenge, moja ya challenge ambayo mpaka this time imewapa impact kubwa sana lebo ya Kings Music Records, kitu ambacho kimepelekea mpaka this time kuifanya ngoma ya Ndombolo kuwa ngoma namba 1 ambayo ina trending duniani pale katika mtandao wa TikTok, ikimaanisha kwamba kupitia post au hashtag ya neno NdomboChallenge, of course zipo post zaidi ya 4,000 pale katika mtandao wa TikTok na kuifanya sound ya Ndombolo kuwa ni sound namba 1 pale katika mtandao wa TikTok. Haijawahi kuwekwa au kuandikwa historia hii na msanii yoyote kutokea hapa Afrika Mashariki, but this record imewekwa na mtu mzima Official Alikiba maarufu kama King Kiba ama Unstoppable. Lakini pia kwa upande wa video ya ngoma hiyo, of course tangu ilipoachiwa mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 6 2021 mpaka this time tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.1 pale katika mtandao wa YouTube, na ikiwa namba 2 on trending kwenye trending tab ya nchini Tanzania kwenye category ya trending for music. Lakini pia ni moja ya chupa ambalo of course limemtengenezea mtu mzima Official Alikiba viewers wengi pale katika mtandao wa YouTube kwa muda mchache. Utakumbuka kwamba kuna video nyingi ambazo zimeachiwa ambazo zinahusiana na ngoma hii ya Ndombolo, na of course zote zimetengeneza views wengi pale katika mtandao wa YouTube. Of course kwa upande wa audio tayari imeshatazamwa na watu zaidi ya 700,000 pale katika mtandao wa YouTube, lakini pia ukija video tayari imetazamwa na watu zaidi ya milioni 2.1 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia good news kwa wale mashabiki wote wa Leba Kings Music kutokea hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia barani Afrika na duniani kote, ya kwamba ngoma ya Ndombolo kutoka pale Kings Music bana, this time ndo ngoma namba 1 pale katika mtandao wa Apple Music. Hii ni good news kwa mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba, lakini pia kupitia lebo ya Kings Music kwenye official page zao za social network, especially pale Insta, of course wameweza kuposti kitu hicho na kuwashukuru mashabiki zao ambao wameifanya ngoma ya Ndombolo kuwa ngoma namba 1 pale katika mtandao wa Apple Music. Lakini pia kuna ngoma zaidi ya 200 ambazo of course right now zinafanya poa sana kwenye mtandao wa Apple Music, lakini pia track namba 1 ambayo imefanya maajabu na mpaka this time inazidi kupop na kutrending na kukaa chati za juu pale katika mtandao wa Apple Music. Of course ni ngoma hii ya Ndombolo kutoka pale Kings Music, moja ya chupa ambalo humo ndani limewakutanisha wasanii wote ambao wanaunda lebo hiyo ya Kings Music. Hapa namzungumzia msanii K2ga, Tommyflavour, Abdukiba pamoja na mtu mzima Official Alikiba. Bana, this time na kusogezea list ya ngoma 8 za juu kabisa ambazo right now zinafanya poa sana kwenye mtandao wa Apple Music. Tukianzana na ngoma namba 8 ni ngoma ya K-Star Remix, moja ya chupa ambalo humu ndani limemkutanisha msanii vocalist kutokea kipande cha kule nchini South Africa akiwa ameshirikiana na msanii Davido kutoka kipande cha kule nchini Nigeria, featuring Vigro Deep. Ngoma inakwenda kwa jina la K-Star Remix. Hii ni ngoma ambayo ipo namba 8 for this time pale katika mtandao wa Apple Music kwenye listi ya ngoma 200 ambazo zinafanya poa sana pale Apple Music. Lakini pia track namba 7 ama ngoma namba 7 ni ngoma ya Essence ya mtu mzima WIZKID featuring Tems, moja ya chupa ambalo this time linafanya poa sana kwenye mtandao wa Apple Music, lakini pia ni moja ya chupa ambalo this time limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii mara tu baada ya msanii Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania kuposti ngoma ambayo of course kionjo chake kimefanana beat na ngoma hii ya Essence ya mtu mzima WIZKID, na WIZKID kuja kudondosha comment pale katika post msanii Diamond Platnumz akiwa anacheka, kitu ambacho watu wamehisia kwamba mtu mzima WIZKID au WIZKID kutoka kipande cha Nigeria design fulani kama alikuwa anamcheka Diamond Platnumz kama amemkopi ngoma yake. Lakini pia track namba 6 ni Woza ya mtu mzima Mr. Jazek akishirikiana na Kabra Desmo akishirikiana na mtu mzima Lady Du featuring Bohile. Hiyo ni ngoma namba 6. Ngoma namba 5 ni ngoma ya Nimekuzoea ya mwanadada Nandy all the way kutoka kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania. Lakini pia ngoma namba 4 ni ngoma inayofahamika kwa jina la Mang Dakiwe ya mtu mzima DJ Obiza featuring Leon Lee. Lakini pia ngoma namba 3 ni ngoma ya Sound Gams ya mtu mzima Lema, nikimaanisha ni ngoma ya Lema, ngoma inakwenda kwa jina la Sound Gams. Lakini pia track namba 2 ni track ya mtu mzima Chike featuring Semi, ngoma inakwenda kwa jina la Learning to You. Lakini pia track namba 1 ni ngoma ya mtu mzima AliKiba featuring Abdukiba featuring K2ga featuring Tommyflavour. Of course ndio ngoma ambayo ipo par on top ikiwa ni track number 1 kwenye ngoma 200 ambazo zinafanya poa sana pale katika mtandao wa Apple Music barani Afrika kwenye listi ya ngoma 200. Bana, hiyo ndio good news kwa wale mashabiki wote wa lebo ya Kings Music. Unaweza kaona kwamba ngoma hii imesimama nafasi ya juu, huku chini ikiwepo ngoma ya Essence mtu mzima WIZKID, ngoma ambayo mpaka this time ina watazamaji milioni 10 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kuna ngoma ya Kesta Remix, ni ngoma kubwa sana ambayo imemkutanisha DAVIDO pamoja na mtu mzima vocalist kutoka kipande cha South Africa. Lakini pia kuna ngoma kama ya Nandy hapa nimekuzoea, ni ngoma moja kubwa. Ngoma ya Lema Sound Gams ni ngoma kubwa, lakini pia ngoma hizi zote zimesimamishwa au kukalishwa na ngoma ya mtu mzima ALIKIBA na lebo yake ya Kings Music. Unatazama gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako hapa chini ya main comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu as I told before, naitwa Christ Boy underscore ATZ, na usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha kutani on notification. Bana, bye bye, see you next time.